JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Na leo tumekuja kupasha jambo jema sana ambako tumekwenda kupata story, na kaa hapo uweze kusikiliza story ya ndugu yetu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Michel Nyange, kwa jina maarufu anaitwa Michael. Watu wengi sana hapo nyuma waliweza kusikia nyimbo zake alivyokuwa ana perform, na huyu ni mwimbaji ambaye ameanza kuimba nyimbo za Injili toka awali sana. Mwaka 2015 alikuwa ni mtu ambaye tayari ashaanza kutoa nyimbo zake binafsi, na kwenye kabila letu huyu jamaa amekwenda kutambulika sana, lakini watu walishindwa kujua huyu mtu ni mtu wa aina gani, lakini kulingana na historia yake ni mtu ambaye kwanza amezaliwa kwenye familia ya Kikristo, lakini pia baba yake anahisi ni mchungaji. Sasa leo tumeweza kupata taarifa zake kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia na yeye ameweza kutoa ushuhuda wake mzuri. Tukasema ngoja watu ambao walikuwa wanamtafuta, ngoja waanze kumpata kupitia channel zetu za YouTube na ndani ya JPS Online TV. Jamaa huyu amekuja kabisa na anatamani kufanya vitu vya kipekee sana. Nadhani kuna watu walikuwa na maswali mengi, hizi nyimbo zimeimbwa na watu gani? Lakini ameimba mtumishi wa Mungu anaitwa Michael. Na Michael amesema kwamba yeye sasa hivi anakuja kufanya kitu cha ajabu sana. Kwanza atazindua nyimbo zake zote ambazo tayari mlikuwa mmekwisha kuzisikia. Kuna wimbo kama huu hapa unausikia tayari, atakwenda kufanyia nini ile sherehe ya uzinduzi, na inaweza ikawa ni vizuri sana wewe mwanafamilia au tuseme mtumishi wa Mungu, sio vizuri kukosa kwenye tamasha hilo, kwa sababu naelewa itakuwa ni mara ya kwanza watu wengi kumuona, wanatamani kuweza kumsikia ni mtu gani, lakini pia sio mwimbaji wa kizazi kipya, kwa sababu nyimbo zake zilitrend sana. Hakuna mtu kwenye simu yake alikosa nyimbo zake, na watu wengi walikuwa wakizitafuta, pamoja na kwamba tulikuwa bado tuko nyuma. Unajua social media zilikuwa hazijakuwa kama zilivyo kwa sasa. Kwa watu walikuwa wanapata nyimbo zake kwa kutumia Bluetooth, labda mwenzako ana wimbo anakurushia. Lakini sasa hizi utakwenda kuzipata YouTube baada ya yeye kufanya hilo tukio. Na tuelewe kwamba hilo tukio litakwenda kufanyika sasa hivi itakuwa ni ndani ya mkoa wa Kigoma, lakini kwenye wilaya ya Kasulu, labda kata ya Makere. Mambo mengine matangazo yataendelea kutoka, na tujue kwamba ni tarehe 4 mwezi wa 10, ambapo pia kuna waimbaji wa nyimbo za Injili watakwenda kuhudhuria na wataperform kabisa. Atakuwepo ndugu yetu anaitwa Achumbo F Le Prophet, atakuwa ndani ya ukumbi, lakini yuko dada yetu Ivete amealikwa pia, atashiriki kuweza kuzindua pamoja na Michael hizo nyimbo zake. Lakini kuna waimbaji wengine kama Ezra S. Bonjonas atakuwepo, bila kusahau kabisa kuna yule mpigaji wa solo nadhani ushamfahamu, anaitwa Justin Solo Nombi Mwana Kenza. Hao ni watu ambao wanahusika na nini, na swala ya upangaji wa mziki, na nadhani kwamba atakuwa na watu wengine, lakini mengi zaidi itakuja pale ukumbini. Kadi zipo, kiingilio ni kama na bure tu, unalipia shilingi 5,000, 10,000. Yes, kwenye zile place za VIP nadhani watakwenda kulipia shilingi 30,000. Usikose kututafuta, namba tutakuwekea hapo chini kwenye skrini yako, utaipigia, njoo muone Michael bwana, huyu ni mwimbaji, hata sauti yake unaisikia. Kuna watu wengi sana walikuwa wanatamani kuweza kumuona, lakini tuna muda mwafaka kabisa wa kuja kumuona. Kwa hiyo tunakukaribisha kwenye matukio haya yatakayokwenda kupitika kwenye viwanja vya kanisa la ACP, na chochote utakachokwenda kukihitaji kuhusiana na mawasiliano, kuna namba hiyo hapo chini utakwenda kuipigia na utapata taarifa zetu. Asante.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.